Tunduru oye! Kazi na utu. Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani kwa kishindo, ilani ya mwaka 2020 2025. Tulikuwa na kilio kikubwa cha barabara hapa, uongo kweli? Leo nimetembea barabara hii imenyooka, inapendeza, barabara nzuri. Hongereni sana. Hizi ni jitihada za rais wetu, lakini akisaidiwa na mbunge wenu. Kiongozi yoyote anapimwa kwanza kwa namna alivyotekeleza ahadi na ilani ya chama chake. Ilani ya sasa inasemaje? Tunakwenda kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote vilivyobaki Tanzania, ikiwemo hapa Ifyamahumbi. Ifyamahumbi oye! Ifyamahumbi oye! Maendeleo ni hatua. Tumeanza na barabara, sasa tunawaomba mumchague tena ndugu Kingu akasaidiane na Dr. Samia ili tukamilishe yale yaliyobakia ikiwemo umeme katika kitongoji hiki. Umeme oye! Tunataka umeme uwasaidie vijana kujiajiri. Umeme uwasaidie vijana kutengeneza madirisha ya kuchomelea, kutengeneza furniture, kutengeneza miradi mbalimbali ya kujenga uchumi wao.
Imani wewe ndiyo mgeni wa kwanza wa nafasi ya kitaifa upande wa chama kufika kitongoji hiki. Wakati Dr. Samia anaingia madarakani na mimi mbunge naingia madarakani, kata hii haikuwa na kijiji hata kimoja kinachokunywa maji. Wakati Dr. Samia anaingia madarakani, kata hii ilikuwa ina zahanati moja peke yake hapo Mtunduru. Wakati Dr. Samia anaingia madarakani, kata hii haikuwa na nguzo ya umeme hata moja. Wakati Dr. Samia anaingia madarakani, kata hii haikuwa na madarasa hata hapa nilipo kwenye kijiji hiki. Walikuwa watoto wanasoma kwa kuungaunga. Wakati tunaingia madarakani mimi na Mama Samia, kata hii haikuwa na barabara zinazounganisha kata na vijiji hata moja. CCM oye! Hapa tulipo kwenye kitongoji hiki umeona mradi mkubwa wa barabara. Tunafungua barabara ya kutoka Nsonga Ndogo ambayo hichi ni kijiji cha Maswea. Tumeweka mradi wa zaidi ya shilingi milioni 300. Tunajenga barabara na madaraja yake, lakini kama haitoshi tunaweka moram sehemu zote korofi ili barabara mazao ya wakulima hawa yaweze kufika kwa wakati. Dr. Samia Suluhu Hassan aliguswa na kilio cha hao watu. Nilifanya nao mkutano kwenye mti huu wakati wa kura, nikawaambia nitaililia serikali ya CCM. Leo barabara imechongwa haijachongwa? Imechongwa haijachongwa? Shuleni tumejenga madarasa hatujajenga? Yamejengwa hatujajenga? Shuleni maji tumechimba hatujachimba? Wanakunywa wanafunzi maji shuleni hawanywi? Jimbo hili ndilo jimbo Tanzania tumechimba maji shule za msingi na sekondari jimbo zima. Ile habari ya watoto kubeba madumu kwenda kumwagilia maua, tumewachimbia maji watoto wa Kitanzania. CCM oye!